Ni usiku mmoja, usiku wa mwezi, huku na hilo naona gari moja linapita kwa spidi sana, alafu ndani ya gari hilo tunawakuta hawa washikaji. Huyu ni jambalika, lakini huyu ni jambalika wapi? Lakini upande wa ndani wa mbele kuna jambalika ambaye ni dereva, lakini kuna jambalika mwingine wa nne, maana yake wapo wanne humu ndani. Wakati wapo kwenye gari kama kawaida wanatembea, mara kaona dereva kama kuna gari iko nyuma inawafuata, kuangalia mbele, kuangalia mbele, oya defender, namna gani defender tena? Hao walikuwa polisi wa patrol. Sasa polisi walivyosogea mbele wakakutana na dereva macho kwa macho, lakini dereva amevaa mask. Ikabidi polisi amstue dereva kumwambia asimamishe gari, lakini dereva kwa kuwa wanajua msala ulionao hakutaka kusimamisha gari, japokuwa polisi alitoa bunduki kuamrikia, lakini akapiga breki chapu, gari ya polisi ikaenda mbele ikapoteza mwelekeo, hao washikaji wakageuza gari na kusepa. Baada ya kuona wamewapotea, majambalika kuona hoya, inawezekana tumewakimbia nini, tumewaacha. Wakajua labda wamewaacha wale polisi. Jambalika mmoja akatoa sabufa yake pale, akaconnect na Bluetooth, kisha akaweka dundo na kuanza kuburudika taratibu kama vile hakuna kilichotokea. Kumbe polisi bado wako nyuma wanawafuatilia. Umeona watu wamevaa mask alafu hawaelewelewi, alafu hao ni askari wa patrol na nini, ikabidi wawaungie. Huku ndani ya majambalika, mmoja ametoa spika, amewasha mziki, huku anaburudika, huku anaenjoy, ani anatikisika. Muuni haelewi. Kwenye pilika pilika za safari, twende mbele turudi nyuma, dereva akiwa anaendesha ndinga hajui hili wala lile, huku polisi nyuma wanafuata, mmoja akatoa bunduki kuashiria wako tayari kwa ajili ya mapambano. Dereva mbele ni kupeke nikupeleke, mara hii kwenye setimila anaona kuna ile gari ya polisi bado inawafuata, ndinga iko nyuma eti. Ndipo jambazi akaona hapa sasa ni pilika pilika, tuanzishe mashindano kukimbia. Polisi akatoa bunduki na kupiga risasi tatu juu. Hao ndio akashtuka kuona kumbe issue iko serious kinoma, ikabidi waweke vizuri silaha zako, nataka kupiga moja akamzuia akasema no, usifanye hivyo, hatutaki kuua eti. Sasa pilika pilika kwenda nenda, usiku mnene, polisi wanatimiza jukumu lao la kufanya ulinzi patrol kama kawaida yao usiku. Polisi akapiga risasi setimila, akapiga tena nyingine za kwanza maana juu, lakini washikaji hawakutaka kabisa kusimamisha gari, ndio kwanza wakaongeza spidi. Polisi namna gani anawaambia simamisheni gari kudadeki zenu, kwama sivyo nitawaua. Ikabidi polisi alenge, akapiga tairi la mbele, gari kaanza kuyumba yumba yumba yumba, kayumba yumba kayumba yumba kayumba yumba, ghafla ajali. Polisi wakaona yes, ikabidi wasimamishe kwa mbele alafu na kuwafuata washikaji. Kuona amepata upenyo, hapa sio pa kukaa. Hawa polisi sio wa kuwachekea, unaweza ukawachekea ukakamatwa ukapeleka Segerea kuozea ndani maharage ya Mbeya, si mnajua ilivyokuwa ya Segerea. Sio kuna namna gani, wakakimbilia porini. Polisi wameshuka taratibu, wakaona kama mpo mnajiona jisalimisheni kudadeki zenu, tusije tukawakata mikono kabla tujafika hapo. Polisi tatu, mmoja kashika AK47, wawili wameshika mjegeje, mguu wa panya. Wako taratibu wanasogea, taratibu wanasogea, mradi kuwakamata wale ambao wamajambalika. Tembea taratibu, tembea mwendo wa mateka. Mara ghafla, kama mko tafadhali jitokezeni kabla tujafanya maamuzi sugu, jitokezeni kabla tujawakamata. Bora mjitokeze, adhabu itapungua kuliko kuendelea kukimbia mkaja mkasababisha matatizo. Jitokezeni wenyewe kabla tujachukua maamuzi. Washikaji wamebunda polini, hawataki kujitokeza. Kama mpo mjitokeze, la sivyo tunaachia mabomu ya machozi. Kaka jambazi mmoja kusikia hivyo, akajitokeza, akakamatwa na tochi imemulika macho kwa macho, wacha achane tena kwenye poli. Polisi wakasema wewe hutujui, ikabidi waunge. Mmoja akabakia kama kulinda pale, huku akishika AK47 pale. Wacha kwanza kumkimbiza ule jambalika. Kaka jambazi anakimbia kinoma, polisi wako nyuma, mwendo wa mateka, kudadadeki popote ulipo, tukikukamata tunakuteka. Polisi wacha kukimbiza, kimbiza sana, kimbiza sana. Polisi wawili, wajambalika wanne mbele. Akachanganyikiwa tena. Hakuna njia, njia imeisha, chini kuna porongo. Sasa hii korongo tunafanyaje hapa? Nikamatwa nijirushe? Kuozea Segerea wakati na familia haiwezekani, akajitupa chini. Polisi kuja kuona, ni wewe mshenzi umekubali kuumia miguu, kuvunjika mikono eti kwa sababu ya kukimbia maharage ya Segerea. Polisi akamnyoshia akamwambia mikono juu. Mwambia baba, hakuna cha mikono juu wala mwendo wa mateka, saruti. Akasepa. Polisi akasema wewe mpuzi simama. Polisi akawa anajiuliza kumfuate ama vipi pale, kuhangaika hangaika kudadadeki, mara mguu kateleza, kutaka kuingia kwenye korongo namna gani vipi, mara ghafla ndio mwenzake kutokea na kumsaidia na kumshika mkono. Ilikuwa nusu nusu mwamba adumbukie kwenye korongo. Inaonekana huyo polisi ni muoga, sijui mafunzo hajaingia, anaonekana kuoga kwa dadadeki. Ikabidi waingie chaka tuchaka kuwasaka washenzi, inaonekana ni wezi na wana silaha, lazima wakamatwe, la sivyo Mkono wa sheria utii sheria zake. Baada ya muda kadhaa hivi wakaingia katika sehemu moja ambayo ilikuwa eleweki iko vipi. Wale wanaona kama nguli linacheza, kabati linalia, kengele zinapigwa, alafu mbele kuna maandishi yameandikwa cemeteries. Hapa tunaingia tuko sahihi kweli? Afande mkuu anamwambia wewe songa mbele, acha uoga wewe, mtoto wa mama unakuwa kama vile hujasomea uaskari. Namna gani kuangalia pale kwenye makaburi wafu waliokufa. Afande, lakini tunastua eti watu wamelala hapa. Acha uoga, acha uoga, songa mbele, hakisha watu tunawakamata, acha uoga, umesomea uaskari wewe. Hawezi kuja kukaa sehemu kama hii. Acha uoga, endelea kutafuta, lazima watakuwepo tu wajinga, kama sio wao kisha wanatafuta, hawezi kukaa kwenye makaburi hapa. Afande kachomoa tochi na kuendelea kumulika, kuangalia kama kuna washenzi wamejificha sehemu yoyote, basi wataonekana tu. Sehemu ya makaburi lazima uwe na tahadhari, mizimu ndio mahali pake hapa. Wakaanza kusikia kama kuna sauti za vicheko, sauti za mizimu, sauti za nini tena hivi? Wakaendelea kutafuta afande kuendelea kutafuta, moja mara hii kaona fuvu, kaona tena fuvu la pili. Oh, karudi nyuma, kuanguka, kushika chini, mara chini panya, kumgusa tu mwamba kashtuka, kama vile si kitu gani. Akaenda kamgonga mwenzie. We fala uoni au uoni? Acha tunatishana bwana. Afande, umeona nini? Kuna vichwa vya nini? Viko wapi? Mara ghafla akaanza kusikia vicheko. Cheko vinachekwa kama vile mizimu inacheka, vicheko vya kutisha, vicheko vinacheka. Afande, turudi tu tulipotoka. Hapa tulipofika sio, nilikwambia tunawasumbua, tunawasumbua watu waliolala eti. Tunaona mafuvu mengi hapa. Mara ghafla tunaona buti la mtu amechukua fuvu moja, alafu hatujui ni nani. Huku maafisa wanaendelea kutafuta chaka tu chaka, huku anatishwa na kelele. Mara moja kapita nyuma, una nimesikia kama kuna mtu kapita hapa nyuma. Mara ghafla kelele tena, vicheko vinaendelea. Mara fuvu limetupwa karibu yake. Afande kucheki chini, karuka, kuangalia nyuma, kutembea mbele tena, moja likapigwa nyuma, moja likarushwa nyuma, ghafla kastuka, kuna nini tena? Kuangalia nyuma anaona fuvu. Si afande akanyoshia bunduki kama kutaka kulipiga. Mara ghafla nikamchekea, ikabidi afande mwingine akaiwa, wewe nini wewe, mbona piga mayowe, acha uoga. Bai, afande naye kapitiwa nyuma. We acha ujinga, kama ni wewe unanitisha nakwambia nikukamata nitakupiga risasi. Afande na wewe kama unanitisha nikukamata nitakupiga risasi. Bai, nini tena? Kusogelea mbele, wewe mshenzi nitakupiga ni wenyewe kwa wenyewe bwana. Hakati unakuwa makini, unatembea kama uone. Afande akapigwa na fuvu. Na washenzi, mizimu inatuchezea kama ni mizimu tunaipiga risasi hata yenyewe. Angalia mbele, ghafla kumulika, afande anaona kuna jeneza pale mbele. Ghafla kwa hiyo skeletoni limekaa kwenye kaburi, alafu linaangalia limekaa pozi. Geuka tena nyuma huko anashangaa. Skeletoni moja limepiga sauti yake kali kama vile yani linawasalimia namna gani. Afande ndio mwenzie anaomewa. Nikitoka salama hapa naacha kazi ya upolisi. Mara ghafla likapigwa ile dude toi likaanguka. Oh, mara ghafla kapita wale wauni watatu. Polisi akapiga risasi sana, piga sana risasi, piga sana risasi, piga risasi, mara zikaisha. Huyu naye kapiga nyingi sana likaisha. Oh. Sasa afande, tutaweza kupambana na hao majini kweli? Na bunduki ndio hivyo zimeisha. Mara ghafla, oh, angalia kule. Nini? Aya, kuna muuni mmoja yupo uchi. Uchi wa mnyama. Yuko na boxer tupu. Alafu amepiga ile limax ya majambalika. Alafu kageuka mbele hapaonekani ni wapi. Anashangaa, macho anawatoka kuona, sasa mbona tunaenda kuuliwa, tumekuja tena hapa, lengo letu lilikuwa tukakamata wajambalika, mara tunakutana na mizimu ndani au kuanzia leo kazi ya usiku basi. Mara ghafla anageuka na mashika vichwa vya mfuvu anaanza kuwafuata. Polisi kuona hii siwe kesi, kama ni polisi tumeacha kuanzia sasa, hatuwezi kurudia tena, tusamee sisi tumekosa. Dakika 5 baadaye mwamba yuko alikuwa anawasubiria. Mara ghafla naona washikaji wamerudi kwa spidi, kuingia kwenye gari, kufungua, kuwasha gari, na wanaanza kusepa moja kwa moja kidogo tu aache. Na hapa sio kuanzia leo polisi umeisha. Kumbe washikaji walikuwa na sabufa, walikuwa wameweka sauti za vicheko vya kutisha, wameconnect na Bluetooth. Huyu mshenzi naye alikuwa amevua nguo amemvalisha ule skeleton. Washikaji nao walikuwa wamemtegesha skeleton, kapiga pose, kwa wakawa wameshinda kiaina hiyo. Umeonaje huu mzigo? Bwana, mimi naitwa Kingson. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe. Yo.